Inabadilisha kila kitu. Sawa sawa. And that's why unaonanga wamama wakiongea sana kwa maneno 5,000, moja tu ndio ina make sense. Hiyo ingine ni mtoto. Kwa sababu gani? Mama ni shingo. Shingo kuna mdomo. Sasa anaibaga hii. Juu hii haiongeagi ya mzee. Akianza kuongea, we kasoro mai. Na tumeumbwa hivyo. Na hakuna mtu mama haongeagi, usidanganywe na mtu. Hata yule haongeagi hapa ni kujifanya. Hata huyu anaongea hapa, anaongeaga saa hii ninafanya nini? Sinaongea. Nini ingine iko kwa kichwa? Masikio. Baba ni wa kusikiliza. Anapea mama masikio. Mama anaongea matope yote. Na ukitaka kuishi vizuri na mama, mpee masikio. Kama hutapea huyo mama masikio, ataenda asikilizwe na huko nje. Juu lazima kile anataka kusema aseme huko, atafute mtu amwambie. Na wewe uko hapo hutaki kupeana masikio yako, peana sikio. Sikia kila kitu. Bora usijibu saa hiyo. Be wise. Fikiria kwanza. Sawa sawa. Wasee wote mnasikia kitu? Na waudhi. Mimi naongea na wazee. Mnajua mimi napenda wazee by the way. Sijui kama mmewahi jua hii kanisa. Mimi napenda wazee. Imagine sijawahi nunulia wa mama zawadi. Na wazee nimewahi, na si mara moja. Mimi napenda wazee. Na mzee akikosa hekima mimi nasikianga vibaya. Kwa sababu najuanga mambo itaharibika. Bwana ni arotuiguira. Mambo mengi iko kwa kichwa. Na kichwa ni father. Shingo ni kushikilia tu, imeshikilia. Na imeshikilia nini? And that's why Biblia inaita shingo a helper. Anasaidia. Bwana ni arotuteithia. Be wise. Father yeyote yako hapo, be wise. Biblia inasema tuombe hekima kwa yule anapeana na ukarimu. Naye ni nani? Sitaongea sana, naona wazee wameanza kukuja kuja uso. Lakini wakati mtu mmoja atakuja kutoka nje wafikishe hiyo nimesema exactly hiyo nimesema, watasikia. Mwathani, hiyo inakuanga hivyo. Mwathani arotuteithia. Leo nimesema ni siku ya wazee, that is Father's Day, tume appreciate. Alafu kitu kingine ni maombi. Na baba yetu hapa alikuwa ametuambia kuhusu hiyo maombi kuanzia kesho, na hii nasema kutoka kwa kinywa ya pastor, si yangu. Najua kuna watu lakini leo hawako. Kuna watu wanasemanga kama pastor hakusema, huyu mama anatuambia akiwa nani? Nasema kulingana na vile niliambiwa asubuhi. Ambia mwenzako ni ulierirwo. Prayers from Monday to Saturday to Friday, that is. Kila jioni, na hakuna fellowship. Na hii maombi ni ya sisi wote. Na kama ulikuwa umechukua siku yako last week, hiyo siku endelea nayo ya fasting. Ya pili, kuna maombi ya fasting Tuesday and Wednesday. Na hiyo ni lazima kwa memba yeyote. Na kile tunaombea ni our ordination. Sawa sawa? Kwa sababu hii siku tunataka ifaulu, iwe sawa, kuwe na weather mzuri, Mungu atuonekanie na mambo yote ikamilike vizuri. Naye Mungu apokee utukufu. Sawa sawa? Na hatuwezi haya bila maombi. Kwa hivyo Tuesday and Wednesday kuna maombi ya fasting, kufunga na kuomba. Na wale watapatikana hiyo siku wanaweza patikana Tuesday and Wednesday wanione, kwa sababu kuna pahali tutaenda hiyo maombi. Lakini wale wako kazi, hata ukiwa kazini omba, yote inakubalika. Friday hii, this Friday coming, kuanzia kesho ni Monday, Friday kuna prayer kesha hapa. Wakati wanapenda maombi na uongee ukweli mbele za Mungu. Hiyo mikono nimeona. Friday muwe hapa. Friday kuna kesha ya maombi. Na kuna wakati tulikuwa nayo hapa ilikuwa mzuri na itakuwa zaidi. Sawa sawa wapendwa, Friday tukuje hapa kesha maombi. Na ukumbuke ni maombi. Underline that. Maombi. Ya mwisho ni kutoa hiyo 100. Kiongozi hapa ametuarifu. Hiyo 100 tunatoa makanisa yetu ya Covenant. Covenant ya Mlimani, Covenant ya Ororua, Covenant ya Dagoretti na Covenant hii tulikuwa tutoe 5K kwa kanisa yote, si kwa kila mtu, kanisa lote. Sawa? Na sasa mchungaji akaona ni vizuri tutoe kila mtu 100. Na wacha nikwambie ukweli, kanisa hii ndio hawajatoa. Hao wengine wametoa. Kanisa letu bado hatujatoa. And we are mother. Ambia mwenzako kai na neuru. Mwambie oi ni aibu kidogo. Lakini tutajua vile tutafanya. Na najua elder mmoja atakuja hapa after this atuitishe hiyo 100. Kama uko nayo utatoa, kama huna usikasirike. Wewe furahia na Sunday ukuja nayo kwa roho safi. Hata katikati ukipata peana tu, bora sifike 5000. Amen. Sasa nataka upigie Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda nyinyi, ni watu wa nguvu na Mungu anawapenda zaidi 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 zaidi. Today kuna neno tu Mungu amenipea, why Jesus came. Kwa nini Yesu akakuja? Why Jesus came? Kwa nini Yesu akakuja? Wakati wa Bible study nilikuwa nasikia mwalimu akienda tu kwa pointi zangu, nikajua Roho Mtakatifu ananena. Why Jesus came? Kwa nini Yesu alikuja? Na tutaona kwa maandiko in the book of John 10:10. Yohana 10 mstari wake wa 10. Kwa nini Yesu akakuja dunia hii? Kwa nini Yesu akazaliwa dunia hii? Kwa nini Mungu akatutumia mwana wake wa pekee? John 10:10. Mwalimu atatusomea.
Biblia inasema ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hapo tu. Biblia inasema mwizi kuna kitu alikuja kufanya dunia hii. Alikuja ili aibe. Sawa? Hiyo ni kazi ya Shetani mwenyewe. Alikuja aibe. And that's why anaipanga akili za binadamu. Anakuiba, alafu akuharibu na mwishowe mesoni yake ishe na kukuua. Hiyo ndio kazi Shetani mwenyewe alikuja dunia hii kufanya, na umesoma kwa maandiko yako. Lakini kuna ile mzuri zaidi bi yake Yesu Kristo. Kuna kile kilifanya akuje dunia hii. Tumesikia alikuja kufanya nini? Ili tuwe na uhai. Siumalizie.
Tuwe na uzima na tuwe na uzima tele
Tuwe na uzima na uzima, kumaanisha Wingi, uzima wa Mungu uwe kwa wingi.
na uzima tele tele tele.
Na wakati mwalimu wa Bible study alikuwa anaongea hapa, akasema lazima tukatae mashida. Lazima kuna mambo alituambia tukatae. Na nikasema unajua Yesu alikuja ili mashida ishe. Yesu alitumwa ili tusisumbuke. Yesu alitumwa ili tusiwe